CFAM TV, House of Prayer.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nina shukrani kubwa. Kwanza kwa majina anaitwa Mwiti Mung'abia. Nimeokoka nampenda Yesu. Nina shukrani kubwa kwa Mungu na kwa baba yetu Bishop na kwa mchungaji na mwinjilisti Musa na kiongozi wetu wa wazee, alafu na kwa wazee wenzangu na kwenu pia, sababu kama sio nyinyi baba yenu angenituma leo hapa. Haleluya. Leo tunaenda kusoma, ninaletea neno. Wacha niwaambie kitu moja watu wa Mungu. Hii neno nilikuwa nilete asubuhi, lakini mtoto akawa hasikii vizuri, ikawa mpaka nimpeleke kwa matibabu nione ni nini shida. Lakini nilikuwa tu ni mpango ya shetani, lakini shetani ni muongo. Wakati wote shetani ni muongo. Sababu sasa nimesimama na neno nimeleta. Ndio maana tunasemanga shetani ni mchafu. Mchafu. Hata ukimfuliza anaondoka. Lakini bila macho ya kiroho anakujaga kwetu, anatufunga macho. Tunaona kama ni kitu ya maana. Kwa hivyo shetani ni mchafu na ni mwongo. Haleluya. Sasa neno la leo tunaenda wale wako na kitu ya kuandika, mstari wa yaani kichwa ya neno inasema divine resources. Divine resources ambaye ni uwepo wa Mungu kwa watu wake. Haleluya. Tuko pamoja. Uwepo wa Mungu kwa watu wake, ama nguvu ya uwepo wa Mungu kwa watu wake. Haleluya. Tukiangalia pale katika kitabu ya First Samuel mstari wa 18 kuanzia 12 pale tutaona uwepo wa nguvu za Mungu kwa watu wake. Hebu mmoja anisomee hiyo mstari ya 12.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 18
Mstari wa 12.
mstari wa 12 nasema ya kwamba Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu.
Sababu ya uwepo wa Mungu kuwa ndani ya Daudi, uwepo wa Mungu kuwa ndani yako unaogopewa, unaheshimika. Tunaangalia pale tunaona Sauli alikuwa ni mfalme, lakini Daudi alikuwa tu ni mtu wa kawaida, mtu wa kufuga ng'ombe, mtu wa kufuga mbuzi tu, mtu wa kawaida. Lakini sababu uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya Daudi, sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya Daudi, Sauli alimuona tu, hakuona mtu wa kuchunga mbuzi. Hata kama ni vile ni mfalme mkubwa, alimuona akaona, ai, huyu sio mtu wa kawaida, huyu akae kiumbe ya kawaida, na akamuogopa. Ndio maana watu wa Mungu siku ya leo ninawaambia kwamba tukialika uwepo wa Mungu katika maisha yetu, hatutakuwa watu wa kawaida. Wale watakaotuona watatuona tukiwa watu wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani yetu, tukionekana tutaonekana watu tofauti. Sauli alipoona Daudi, waliona huyu sio mtu wa kawaida. Ndio maana unaona alimuogopa na akampa kazi, akampa, inasemaje hapo? Akampa kazi. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuamini Mungu, uwepo wake kuwa juu yetu. Uwepo wa Mungu ukishakuwa juu yetu, hatutaonekana watu wa kawaida. Haleluya. Amen. Hebu mwingine Hapo mbele tu mstari wa 14. Utusomee tu mstari wa 14.
Mstari wa 14 anasema, naye Daudi akatenda kwa busara katikati ya njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Amen. Katika umuhimu wa uwepo wa Mungu ukiwa ndani ya mtu. Tukiangalia pale, sababu uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya Daudi. Daudi mambo yote yale alikuwa anatenda, alikuwa anatenda kwa busara. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akiwa ndani yako, hapo uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako, matendo yako yote yatakuwa ni matendo ya busara. Chochote utakachokuwa ukifanya itafanya kwa uangalifu na utaratibu, na ni kitu itakuwa inaonekana ni kitu kizuri, sababu Mungu yuko, uwepo wa Mungu uko juu yako. Tukiangalia pale Daudi alifanya mambo mazuri kwa ustadi, sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, uwepo wa Mungu ukiwa juu yako, chochote kile ambacho utakachofanya, utafanya jambo ambalo litatamanika. Mwenendo zako zitatamanika na watu. Utakuwa mtu wa kupendwa bure. Haleluya. Haleluya. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako, yaani mambo yako yote yatakuwa yana utaratibu. Haleluya. Watu wa Mungu, wacha tuamini uwepo wa Mungu ukiwa juu yetu, sababu tutakuwa watu wa maana, tutakuwa watu na kibali, tutakuwa watu ambao tunaogopeka. Tukienda mahali popote tunapata kibali. Sababu angalia kama huyu Daudi tu alienda muda, Sauli tu alipomuona hakuona udhaifu ndani yake, sababu ya ile uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya Daudi. Haleluya. Aliona mtu wa maana, aliona mtu wa kuheshimika. Hata kama Daudi alikuwa mtu wa nyuma sana, mwisho kabisa, lakini sababu uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake, alimuona mtu wa maana. Haleluya. Nazungumzia mtu mahali hapa siku ya leo ambaye uwepo wa Mungu unaenda kuwa ndani yake, ataonekana mtu wa maana. Amen. Utaonekana kiumbe tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaenda kuonekana kiumbe tofauti mahali popote ulipo, hata kama ni hapo kazini yako, utaonekana vile utaratibu unaofanya ni tofauti. Unapotembea katika shughuli zako za kibiashara, ukaonekane kiumbe tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukaheshimike. Wakikuona wasione udhaifu, waone mtu wa maana. Haleluya. Wakikuona wasione mtu wa kufuga mbuzi, waone mtu wa maana. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, uwepo wa Mungu ukiwa juu ya mtu, akui mtu wa kawaida. Haleluya. Hebu tuangalie ile mstari wa 18. Hiyo hiyo tu tutarukaruka sawa.
18 inasema, naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya baba yangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwe wa mfalme? Lakini ikawa wakati ule alipompoza Daudi mpwe,
Tuendelee.
binti Sauli aliolewa na Adrieli Mheti.
Tunaona hata Daudi mwenyewe lakini Daudi yeye alikuwa sawa. Alikuwa na uwepo wa Mungu. Alikuwa anaamini Mungu yuko ndani yake. Haleluya. Haleluya. Amen. Twende kwa Samueli ya pili. Tunataka tuende haraka haraka. Tuende kwa mstari wa 28. Haleluya. Tusomee mstari wa 28.
Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote.
Haleluya.
Amen.
Wako Usitarajie pia kupendwa sana, inaweza leta uadui pia. Si ati utapendwa na kila mtu, sababu wewe uwepo wa Mungu, Mungu yuko ndani yako. Una mtu inaweza fika mahali uanze kukuchukia, anaona wewe hamko pamoja, sababu ni ngumu giza na mwangaza siendanishe. Sababu sasa wewe una Mungu na ule mwingine zingine unakuta hana Mungu, zingine anaweza anza kukuchukia. Ndio maana tunaangalia katika hii neno tunaona Sauli alipoona kweli Mungu yuko ndani ya Daudi, alipogundua akagundua mpaka msichana wake ameanza kumpenda Daudi. Ndio uadui sasa ilianza na Daudi. Haleluya! Kwa hivyo watu wa Mungu pia mkuwe makini sana, sababu Mungu yuko ndani yenu. Haleluya! Sababu Mungu yuko ndani yenu, mnaweza pitia vita ya aina yake. Haleluya! Haleluya! Unaweza pitia vita ya aina yake sababu Mungu yuko ndani yenu. Unaweza pitia vita fulani sababu Mungu yuko ndani yako. Tukiangalia pale Sauli alipogundua tu huyu mtu sio wa kawaida, mpaka msichana wangu ameanza kumpenda, Sauli alianza kumchukia. Alianza kuona hapana, huyu mtu sio hapana, sababu Sauli yeye hakuwa na Mungu. Sauli hakuwa na Mungu. Na ndio maana walianza kubishana. Kwa hivyo katika maisha haya tunayoishi, sababu Mungu yuko ndani yako, saa ingine utaona upinzani ukikuja juu yako. Haleluya. Utaona ukipigwa kwa njia moja ama nyingine. Haleluya. Lakini ile ya muhimu wewe ni ujue Mungu yuko ndani yako. Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Sana.
Kama umebarikiwa mchana leo, mpe Bwana makofi mazuri.
Nchoo Enkai Nkai sidan tenekitamayianaki.
Patie Bwana makofi mazuri.
Nchoo Olaitoriani Nkai sidan.
By God.
Nkai ang.
Bwana akubariki sana Mzee Mwiti
Nimayian Enkai orpayian Mwiti
Henry kwa sababu ya maneno hayo ya mchana wa leo yenye nguvu za Mungu
tenkaraki lelo omon oota engolon Enkai
na ufunuo wa ajabu,
wembolunoto enking'asia.
kwamba kumbe tukiwa na uwepo, ukitembea na uwepo wa nguvu za Mungu,
Teniriamariyie enkitoo engolon Enkai
hautakuwa mtu wa kawaida,
nemitoki aaku oltung'ani le kawaida, neeku oltung'ani opaashari.
unakuwa mtu tofauti. Haleluya.
Haleluya.
Unakuwa mtu tofauti.
Tofauti.
Basi tamani uwepo wa nguvu za Mungu itembee pamoja na wewe.
Tang'uarra enkitoo engolon Enkai pikiriamariyie.
Na ukiwa na uwepo huu wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yako,
Ore etii enkitoo Enkai engolon atua iyie,
amegusa kitu ambayo nimeshangaa, kwa sababu mimi leo nilikuwa nihubiri ama nifundishe kitu inayoitwa imani.
egira duo aimaki ninye enkipirta enkirukoto.
Mimi nilikuwa nihubiri habari ya imani sugu.
Nataa eshomo aimaki enkirukoto nagol.
Na hebu nisome tu neno ili umeshangaa Mungu, maana ile mwanzo ndio nilikuwa, ile mwanzo mimi nilikuwa nisome pale.
Ina kiterunoto duo sinye eeta elo aisum
Kwa nisome ile Mwanzo 26 ndio mimi nilikuwa nisome hapo
ine 26
juu, kwa naangalia juu ya mtu fulani hapa.
niking'uraa oltung'ani oje tene
26 pale mstari wa 12 mpaka 22 ukiona,
26 taa 21
lakini tunaruka tu mstari kidogo.
Kipuo aim irkererin ooje tine.
Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Neun naa
Isaka akapanda mbegu
neun Isaka embeu tiatua inakop.
katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Netum tilo ari enkipimet 100 nemayian.
Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi,
Ore ele tung'ani neeku kitok nipilipilu.
hata akawa mkuu sana.
Neeku kitok oleng.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Netum mali oonkishu onoonkera orkituak kumok.
Hawa Wafilisti wakamhusudu au wakamchukia,
Ore kulo Filisti nibayu.
na vile visima vyote walivyo Walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye,
Ore lelo shorroi apa otuturo naa layiok lemenye,
Wafilisti walikuwa wamevukia,
etunuka neponu aanuk,
wakavijaza vifusi.
neiput enterit.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Nejoki Abimelek Isaka, tupuku tenkop ang' amu iyata iyie engolon oleng' alang' iyiook.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Neipang' Isaka tina kop nelo aun orng'obor tiatua ina kop e Gerari.
Nilikuwa nizungumza habari ya tuwe na imani sugu,
Naaduo eshomo aimaki enkirukoto nagol ashu nemening'isho.
ambao ndani ya mtiririko ule ilikuwa nizungumzie kuhusu urejesho.
Enaa duo aimaki naa enchukunoto.
Hapa tunaona Isaka kama sio vile alikuwa na imani, hangeweza kupambana na hao Wafilisti.
Nikidol tene ore Isaka nemeeta apa enkirukoto enaata itu earare kulo Filisti.
Neno la Mungu, Mzee Mwiti amezungumza kwamba ukiwa una uwepo wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, utasababisha pia utakuwa na maadui.
Etejo ore etii enkito engolon Enkai atua iyie, itum sii irmang'ati.
Ukiwa na imani utakuwa na maadui, ukiwa na imani kubwa,
Ore iyata enkirukoto sapuk nitum irmang'ati,
lakini hutaogopa na hutaacha imani, utazidi kupambana.
kake miurisho neming'uaa enkirukoto, nilo dukuya aarare.
Hapa Isaka japo alikuwa kwenye nchi ya ugeni,
Ore Isaka hoo duo naa enkop apa ekeng' etii, nejo kake etamayianaki.
lakini alibarikiwa. Na baada ya kubarikiwa, wale Wafilisti wakamuonea wivu,
Ore pee emayian neduaki lelo Filisti naa olom nibayu.
wakamchukia. Kumbe wakati unabarikiwa sio kila mtu anafurahi.
Kumbe ore enkata nikimayiani mee pooki tung'ani oshipa.
Hapana, maadui watainuka.
Nilepu irmang'ati.
Lakini usikate tamaa ukaacha kuendelea na imani ulionayo.
Kake migil osiligi nipal alo dukuya tenkirukoto niata.
Biblia inasema baada ya kung'ang'ania ile kisima ambayo Isaka walichimba,
Nejo ore baada peeponu aakeshare naa tolo shorroi otuturo,
Isaka hakushindana na wao.
itu elo Isaka aishindanare.
Alienda kando tu, akaenda sehemu nyingine na akachimba kisima ingine.
Nejo ning'uaa nelo ai wueji netur irkulie shorroi.
Na hata hiyo ya pili wakang'ang'ania tena, wakamfuata.
Ore ilo liare nesujaa ake aoru.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki iyiook Enkai.
Wakamfuata kumnyang'anya tena hiyo.
Nesujaa aoru ake sii ilo likae.
Lakini Isaka hakukata tamaa, hakuchoka.
Kake itu egil Isaka, itu egil tau eitu enauru.
Aliendelea, akaenda kuchimba ingine.
Nelo ake nelo atur likae liokuni.
Mwisho walisema hatumwezi huyu mtu.
Ore enabayie nejo mekiindim ele tung'ani.
Huyu mtu ana nguvu kuliko sisi.
Eeta ele tung'ani engolon alang' iyiook.
Hatutamweza, tuachane na huyu mtu.
Neeku mekiindim ake. Matapal ele tung'ani.
Kwa nini?
Kainyoo?
Kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo haingemwezesha kukata tamaa.
Tenkaraki enkirukoto apa naata itu eidim atigila osiligi.
Mpendwa mtu wa Mungu, wacha kushtuliwa na vitu vidogo vidogo alafu unasema kama ni hivi naacha.
Olanyor oltung'ani le Nkai. Mintoki aisho nkuti tokitin mikinturia nijo enaa nji napal.
Kama wanafanya hivi mimi basi sitakubali, sitafanya hivyo.
Nejo tenaa nji taa mokure aas nanu ina.
Hakuna siku utafaulu.
Meeta enkolong nidupoyu.
Wacha kuogopa ogopa vitu vidogo.
Mintoki aurei ntokitin kutitik.
Ile pointi ya tano, habari ya imani, yale ya nne, ya tano ama ya nne kuhusu imani.
Ore ina eong'uan enkirukoto naipirta enkirukoto eong'uan.
Ukiwa na imani sugu kama Isaka,
Ore iyata enkirukoto naa nemening'isho ashu nagol nijo ene Isaka, nemekinture irmang'ati, mikwet
hautatishwa na maadui. Utakimbia na kusema sasa sifanyi tena, naacha hii kazi, naacha hii biashara, naacha hii nyumba, naacha hii boma.
nilo ajo maas ake, aing'ua ena siai, aing'ua ena biashara, aing'ua ena aji, aing'ua ena ang',
Hapana, naacha huduma.
aing'ua enkisiayiare.
Hapana. Uwe na imani kama Isaka.
Inoto enkirukoto nijo ene Isaka, itu egil osiligi,
Hakukata tamaa, hakuogopeshwa na watu kuinuka kinyume na yeye kama Daudi.
itu eurei piinyorrokino iltung'anak siadi ninye enaa Daudi.
Haleluya.
Haleluya.
Daudi anainukiwa na mfalme,
Nejo nilepaki Daudi agilunore orkingi.
lakini kwa sababu ya nguvu na uwepo wa Mungu ulio juu yake ya mafuta,
Nkaraki engolon Enkai enkitoo natii atua ninye,
hakuweza kuogopa. Hakuweza kuanzia leo basi naacha sasa kuwa mfalme.
itu ejo ore ebaiki taata mekure ara orkingi.
Hapana, aliendelea
Nelo dukuya arare.
Na kusimama katika imani.
Nitashe tenkirukoto enye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Neishori Enkai enkisisa.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema Isaka akapanda mwaka ule akapata kwa kila mbegu vipimo 100.
Nejo ore tembeu natuuno kila obo netum 100.
100 folds. Na kama angeacha hangekuwa anapata mazao, hangekuwa anapata chakula, hangepata faida, hangechimba tena visima vingine.
Ore enetapala enaata etu etum endaa, enaata etu etum dupoto, enaata etu etum likae shorro,
Angesema basi wanang'ang'ania hiyo naacha.
enaata ejo aing'uaa.
Kwa hiyo usiwe mtu wa kukimbia ovyo ovyo.
Neeku oltung'ani okwet ake duo anaake.
Hapana ogopa vitu kidogo kidogo, vitu ambazo unakumbana nazo.
Mintoki aure ntokitin, nkuti tokitin nitumore.
Kabiliana na majaribu na mateso na dhiki, kabiliana nazo mpaka ushinde.
Taarare osina onkiima niimaa tenkop ino.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Meisisi Yesu.
Kabiliana na vitu, wacha kuogopa ogopa.
Taarare ntokitin. Mintoki auriure.
Watu walio na imani kubwa hawaogopi vita, kusemwa na watu.
Ore iltung'anak oota enkirukoto sapuk nemeure ilarrabali. Ata eniro iltung'anak shumata ninye, nchoo iro.
Wacha waseme, lakini iko siku watasema vingine.
Kake etii enkolong najo kulie tokitin.
Kweli Mungu wa Daudi ni Mungu, Mungu wa Daniel, kama vile tulisikia asubuhi.
Ore Enkai e Daudi naa Enkai. Enkai e Daniel. Enaa enikitolimuo tedekenya.
Haleluya.
Haleluya.
Na hata abudiwa Mungu mwingine isipokuwa wa Daniel.
Mokure eseremi Enkai neme ena Daniel.
Simama kwa imani na utapata ushindi.
Ntasho tenkirukoto naa itum emirishoi.
Imani ndiyo itakufanya uwe mshindi,
Enkirukoto nikintaa timirisho.
na ndani ya ushindi kuna urejesho wa kurejeshewa.
Ore atua emirishoi netii enchukunoto nikishukokini.
Hapo ndio utarejeshewa vitu ambavyo umepoteza.
Tine kishukokini ntokitin niminie.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini ukikosa imani
Enilau enkirukoto
na kutojua Mungu wako vizuri, kutosimama na Mungu wako vizuri,
nemiyiolou Enkai nesidai aitashe, nilaikino.
basi utashindwa, na utashindwa kufanya vitu na kupata vitu vya maana.
Nilaikino ataasa ntokitin etipat.
Ukitaka vitu vya maana na ya nguvu, hebu uwe mtu wa imani, imani kubwa.
Ketii ntokitin etipat engolon. Taa oltung'ani lenkirukoto. Enkirukoto sapuk.
Amini, believe.
Niruko enkirukoto.
Amen.
Haleluya.
Ndio maana nikataja mimi nikasema imani sugu, yaani imani sio sikia, sugu ambaye haisikii hata ikifanywaje na shetani hauachi.
Nejo enkirukoto nemening'isho. Enkirukoto nemeeta entoki nanya ata enitaasha.
Unasema ninamwamini Mungu.
Nejo nejia eiruk Enkai.
Isaka alikuwa na imani hiyo.
Eeta apa Isaka ina kirukoto.
Wanamnyang'anya kisima hii, anasogea mahali pengine.
Neoru ele hero nidurraki olikae.
Wanapambana naye hiyo kisima, anasogea mahali pengine.
Nearare ilo nidurraki likae atua.
Wanashindana na yeye.
Nishindana oninye.
Ukisoma ule mstari wa 24 walisemaje?
Enisum 24 kejaa?
Ule mstari wa 24 mwisho akasema, ule mstari wa ngapi?
Haleluya.
Bwana akatokea, tusome tu 24 kwanza.
24.
Bwana akamtokea usiku ule
Nipang'aki Enkai ina kewarie.
ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako,
Nejo ara Enkai e Abraham empapa lino, miurisho.
usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Amu atii tenebo iyie naa kaamayian nanu. Nalo alo amayian eishoi ino tenkaraki Abraham.
25 Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakakichimba kisima huko.
Neshet olperere sapuk. Neipot enkarna Olaitoriani. Nepik ina ng'obor ine. Netur naa lelo tung'anak lenyenak iloshorro tine.
Nataka mahali ambao wamesema wanataka uhusiano naye sasa ni mstari wa ngapi?
Iyieu ewueji nejo nataa keyieu naboisho enye.
Ni ngapi? Mstari wa ngapi pale? 20? Ndipo Abimeleki, tuanze 26. Na Abimeleki na akatoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na bibi na Fikoli jemedari wa jeshi lake.
Nepuku tina kop olelo alashera lemendani loo jeshi lenyenak.
Isaka akauliza, mbona mmenijia nanyi mmenichukia?
Nejoki ietu enatii nikimbaitie.
Kwa nini mmenifuata tena mkanifukuza
Kainyoo pee kintoki aasuju? Nikiaraa.
kwenu?
Nikitaaraitie tenkop inyi.
28 Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe,
28. Nejo esipa kitadua ajo etii Olaitoriani tenebo iyie.
nasi tukasema
Nikijo siyiok
tuapiane Tuwapiane, yani soromomai.
Mainosa ormumai.
Tuwapiane sisi na wewe na kufanya mapatano na wewe nawe ya kuwa hautatenda mabaya
Mainosa ormumai oyie. Nekias naboisho oyie. Nchere mintoki aas intorrok.
iwapo sisi hatutakuguza wewe wala hatutakutendea
Hoo duo nemekiporoo iyie. Nemekiasaki.
ila mema tu, tukakuacha uende zako kwa amani.
Kake supati ake. Niking'uaa shomo teseriani.
Nawe sasa umbarikiwa wa Bwana.
Ore naa iyie tenakata, ira olomayiana le Nkai.
Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao.
Neesaki ilo sirua. Nenya sinche, neokisho, neipang' tena siri enkakenya. Nenya ormumai te maate.
Haleluya.
Haleluya.
Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani.
Neisho Isaka orusa. Nepuo sinche teseriani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nemayiani enkarna e Yesu.
Unajua ukiwa na imani kubwa lazima utashinda tu.
Ore iyata enkirukoto sapuk, lazima emirisho ake.
Na baada ya kusimama katika imani, Mungu anakupa ushindi.
Ore piitashe tenkirukoto nikincho Enkai emirishoi.
Na akikupa ushindi, hata maadui wako atakupatanisha na wao.
Naa tenikincho emirishoi, ata irmang'ati nikintutumoki.
Sasa angalia, wanakuja wanamfuata Isaka ambao walimfukuza.
Ng'ura egira aaponu. Nesuj Isaka otaraitie apa.
Sasa wanataka mapatano na uhusiano.
Etaa olning'o naboisho eyieu.
Wanaambia tupatane na tuwapiane kwamba hutatupiga, hutatutenda mabaya, maana tumekuona wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
Nejo matoning'oto nikinya ormumai. Nchere mokure eas iyiook, mokure ias intorrok. Kitadua ajo ira olomayiana le Nkai.
Hatuwezi kushindana na wewe, hatuwezi pigana na wewe, maana una nguvu.
Mokure kiindim aishindana iyie. Mokure kiarare iyie. Amu iyata engolon.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe, yupo pamoja nawe.
Tenkaraki etii Enkai tenebo iyie. Etii Enkai tenebo iyie.
Haleluya.
Haleluya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.